Alhamdulillahi alladhi faddala al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mauludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi bi ujudihi adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid alkalima wa likalimati at-tauhid. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فوالله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقى. Ndugu zangu wa Kiislamu, vipenzi vya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao hawajapata kuwa bakhti ya kuwa Waislamu, hembu tuisomeni hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad, hadithi ambayo ni maarufu lakini ni ghali hadithi hii, akisema: tadau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal daan illa fihi dawaa, au fa inna Allaha lam yazal daan illa wa fihi shifaun, au kama qala alayhi salatu wassalam. Enyi ndugu Waislamu, anasema Mtume Muhammad, tibianeni waja wake Allah, ganguaneni, fanyianeni tiba, ilaji. Hakika Mwenyezi Mungu hakutelemsha ugonjwa duniani isipokuwa kila ugonjwa una dawa yake. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala, ikhwa, tunataka tuzungumzie maradhi yanaitwa amradhu batniya, maradhi ya tumbo au maradhi ya vidonda vya tumbo. Kwa nini tunazungumza tumbo? Kwa sababu tumbo ndo pressure point kubwa. Tumbo pia ni sehemu kubwa sana ya mwanadamu. Tumbo ni injini. Tumbo ndo linalosababisha huu mwili pia ukatembea. Kila kitu kina kazi yake mwilini, lakini tumbo likikaa vizuri, basi binadamu naye huwa mzuri, na hili tumbo likikaa vibaya pia ni hatari sana kwa mwanadamu. Kwenye tumbo kuna mishipa ya kila sekta. Si unaona unaumwa kichwa, unameza dawa inakwenda tumboni. Unaumwa kidole, unameza dawa inakwenda tumboni. Una mafua, unameza dawa inakwenda tumboni. Kisha ikishafika kule tumboni, tumbo linafanya kazi. Hiki sasa itakiwa kipeleke sehemu kadhaa kwenda kutubia kitu kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Leo kutokamana na vyakula vya magesi, stresi, mawazo, tumepata maradhi ya asas, maradhi ya madonda ya tumbo. Na mtu akiwa na madonda ya tumbo atapata matatizo makubwa mengi sana. Vidonda vya tumbo viko takriban design tatu. Kuna bakteria wanasababisha kuleta matatizo haya, Na kuna baadhi ya matumizi ya vitu yanasababisha kuleta matatizo haya. Mama Aisha mpenzi wetu, mama yetu na mke wa mtume wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yetu mtukufu Aisha radhiallahu taala anha yuwasema, bid'a ya kwanza kuzuka kwa Waislamu ni kula na kushiba sana, kwa sababu tabia yetu sisi Waislamu, la nakul hatta najua, hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukishakula la nashbaa, pia hatuli kwa ajili ya kujaza matumbo, isipokuwa kwa ajili ya kupata nguvu kwa ajili ya kufanya ibada. Ndio maana tunakula. Na Mtume alikuwa hali mpaka awe na njaa, na kila hali mpaka akashiba sana. Maradhi mangapi leo yametokea kwa sababu ya kula sana? Ndugu zangu wa Kiislamu, hebu jitahidi sana eneo hili. Leo kwa kula vyakula vya wanga kwa spidi sana, tumepata maradhi ya diabetes, sukari, kongosho imefeli. Maana kongosho kazi yake ni kuchuja, mpaka inafeli kongosho sababu ya vyakula. Mtu unakula tu bila mpangilio, huku kula kuna utaratibu wake Waislamu. Kuna vyakula Mtume katuruhusu tule, asali, maziwa, hata ile nyama akatufundisha tuipikeje kwa sababu tusipate bakteria. Bwana Mtume mumfahamu, ni daktari. Bwana Mtume hajaja kufundisha dini peke yake, bali mpaka tiba zetu. Na endapo tutafungua Qur'an na hadithi zake, kuumwa hovyo hovyo hakupo, ndugu zangu wa Kiislamu. Maradhi yamekuwa mengi, sababu yake ni kuacha sunna za Bwana Mtume, ni kuacha wasia wa Bwana Mtume. Kwa hiyo mtu akipenda kutumia vyakula vya gesi sana, akiwa na msongo wa mawazo sana, ana uwezo wa kupata tatizo la vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo viko kama ifuatavyo. Vinaweza vikaanzia kooni mpaka vikaja katika sehemu ya kifua, hivyo vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vikiingia kwenye kifua, athari yake unakuta ukisikia asas ni kensa ya utumbo, hiyo lazima uelewe hiyo. Na vina matatizo. Angalia matatizo yake nitakayoorodhesha. Jambo la mwanzo, unaweza ukawa unatokwa jasho jingi kifuani na kifua kinauma sana, lakini huko hoi, ila ukijaribu kujibendi hivi kujigeuza, unasikia kifua kinauma kweli kweli kwa ndani, kama kuna madonda mpaka mgongoni. Hivyo ni vidonda vya tumbo. Lakini jambo la pili, kiungulia kikazidi sana, ukawa unaumwa na kiungulia kikali, huna raha. Hivyo ni vidonda vya tumbo, ndugu yangu Muislamu. Bega likawa linauma na mgongo na kiuno sana, hivyo ni vidonda vya tumbo. Mpaka kwenye koo kuna kereketa, saa nyingine unasikia harufu ya damu, hiyo ni aina ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vya aina ya pili ni pale ukila vitu kama maharage vyenye monocotyledon nyingi, ukila pilipili tumbo linakuwa chungu, linauma sana, hivyo ni vidonda vya tumbo. Lakini vyengine, ukichelewa kula tumbo linawaka moto, la moto kweli kweli, unalisikia tumbo baya, hasa ukitoka asubuhi, kutoka kuamka kulala, unakuta lile tumbo, ndugu yangu Muislamu, la moto kweli kweli, huna hata nguvu. Hivyo ni vidonda vya tumbo vishaanza kushambulia utumbo wako, ndugu yangu Muislamu. Kizunguzungu kwa wingi mara kwa mara ni vidonda vya tumbo, na vikizidisha athari yake mtu huwa azimia hasa. Hii yote ni athari ya vidonda vya tumbo, lakini tu machi zaidi, vikikithiri vidonda vya tumbo vinaleta ugonjwa mbaya, ugonjwa wa mgoro, imma bawasir. Ugonjwa wa bawasir ni mtu choo chake kwanza kinakuwa kigumu, halafu kinatoka na damu au kinatoka na ile nyama ya ndani inatoka nje, na mtu akijisaidia huwa anatokwa damu au mapele yanaota kule sehemu. Hii ni bawasir, mpaka inafikia stage mtu kukaa hawezi, inamsumbua sana bawasiri. Sasa mtu atatafuta dawa ya bawasiri. Unajua, ya lal asaf, sehemu ya kujisaidia haja kubwa, samahanini nasema maneno haya, Ili mpate kunielewa, kwa sababu sina lugha mbadala. Lakini lengo la mtu akienda choo kikuu, ile sehemu ya kujisaidia ni sehemu laini sana, laini sana, kiasi ambacho mtu akipata haja ngumu mara tatu tu, kuna mishipa kule inakuwa inakatika. Ile mishipa ikikatika, ndo mtu anaanza kutokwa na damu. Hemorrhoid sasa hiyo inaitwa hemorrhoid, inaweza ikatoka mpaka mita 1, utumbo wote ule ukatoka, na kidonda chake kinauma sana, huwezi kukaa. Au ikaja kwa njia ya kuota vipele, afu ikikatwa ile nyama inaota inakuwa tena baadaye. Kwa tunafanya operesheni mara kadhaa, lakini na watu hasa akisikia muda wa kwenda chooni hana raha tena, maumivu ya hali ya juu kabisa. Kwa sababu asa zikikolea inasababisha ule ugonjwa ule utumbo una madonda unajikunja. Ukiwa unajikunja kile choo hakipiti. Kikiwa kile choo hakipiti, basi kinakuwa kikavu baadhi ya masiku, siku kimezidi sana kujaa ndo kinatoka kidogo na kinakuwa kama chambuzi au kigumu na maumivu makali, na utumbo wenyewe unakuwa mkavu kwa sababu baadhi ya sehemu za kupita maji haupitishi. Hii ni hatari, na ukizidi sana mtu unakatika ule utumbo, hiyo ndio inakuwa sababu ya umauti wake. Au ikizidi mtu anapata tatizo la ukosefu wa maji kwa ghafla, na anaweza akaondoka muda wowote duniani. Ikipanda kwa juu, basi inasababisha anaanza kutapika sana damu ama kuharisha damu kwa wingi sana, lakini anakuwa na maumivu makali sana ya tumbo. Hiyo ni asasi, ndugu yangu Muislamu. Kwanza inachangiwa na kula hovyo sana, kama nilivyokwisha kusema. Yatakiwa Muislamu uwe na taratibu maalum ya ulaji. Ndugu yangu Muislamu, jitahidi sana uwe unakula matunda mara kwa mara. Matunda kama maembe, maparachichi haya, mapapai ni matunda muhimu sana ndugu yangu Muislamu, na kila tunda lina faida zake. Watermelon, batikh Waarabu mnaita, wazungu waita watermelon, sisi Waswahili tunaita matikiti maji. Yana faida. Hata Firauni wa Musa ndio ilikuwa biashara yake kuuza matikiti maji. Naam. Haya yana faida. Kula ndizi ndugu yangu Muislamu, kula nanasi kama lipo. Umeshindwa matunda, mboga za majani muhimu sana, alafu maji kwa wingi. Allah sema ja'alna minal ma'i kulla shay'in hai la hayata biduni ma, hakuna uhai bila ya maji ndugu yangu Muislamu. Moyo unahitaji sana maji. Mtu mpaka moyo unachukua maji machafu yalochacha, unakunywa maji baridi, ni hatari sana kwa afya yako. Chukua maji ya saizi ya kati na kati ndugu yangu Muislamu. Usile chakula cha moto sana wala kilichopoa, cha saizi ya kati na kati. Uwe ulaji wako ni wa ajibu ndugu yangu Muislamu. Usile alimradi tu kilichokuwa mbele yako unakula tu. Mara nyingine itakulazimu uwe unafanya diet. Kwa hiyo kula vyakula vya wanga kwa kasi ya hali ya juu, leo imetokea sukari. Sasa naomba nitumie fursa moja. Wewe ambaye hivi sasa hukuipata sukari, una uwezo kujitahidi, wallahi sukari ikakukimbia. Lakini wewe ambaye una mwili mkubwa, kabla hujaingiwa na sukari, ujue iko karibu sukari hiyo. Anza kupunguza vyakula vya wanga na unywe matunda, ule matunda, hata juisi ile usinywe juisi, kula lile tunda lenyewe lile. Tumia protini, tumia na vitamini kwa kipindi hiki. Wanga huwezi kuacha kabisa, lakini punguza. Makande, wali huo, ugali, hebu punguza punguza kidogo katika ulaji, utaona kuna kheri yake ndani, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ndugu yangu Muislamu vimekusababishia bawasir. Kwa hiyo ukipata mara nyingine dawa za bawasir unakuta huponi kwa sababu hamjui sababu, na hii ni kama siri nimekumegeeni Waislamu, lakini ni iktashaftu. Nasema iktashaftu, na ndivyo ilivyo, nimelivumbua jambo hili kwamba watu wengi wanaosumbuliwa na bawasiri wengi, kama hana chango ama mume kama hana ngiri, basi 100% ni vidonda vya tumbo. Alakh, vidonda vya tumbo watu hawajui kwamba vina uwezo vikikithiri kuleta choo kigumu. Watu hilo hawalijui, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo vivyo hivyo vidonda vya tumbo vinasababisha mtu kupata maradhi ya bawasir. Ukamsikia mtu akisema nimetibia mpaka nimechoka, nimemaliza dawa zote, lakini haiponi. Itaponaje bawasiri kaka? Na wakati kile chanzo, sosi, asbabu, sababu ya kuanzisha ule ugonjwa bado hukuitibu wewe, watibu ugonjwa, utaendelea tena ule ugonjwa kuja, utaendelea tena ule ugonjwa kuja. Mbele yenu kuna dawa za matatizo haya na zirejea tena. Hizi dawa tatu, kila moja nitaipa sifa yake ili zipate kukusaidieni, na ni dawa zimeelezwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni dawa zina sifa, ndio maana sioni haya wala vibaya kuzitaja mara kwa mara. Kuna dawa hii amradhu batinia, hii tunaichanganya na vitu vitano na vyote Mtume kavitaja Waislamu. Ndani yake kuna zanjabil. Zanjabil ni tangawizi. Bwana Mtume anasema alaikum bishifa'ain al-asal wa zanjabil. Jitahidini, jitahidini sana kujilazimisha tiba mbili, asali, kwa sababu asali unavyojua asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni. So nyuki atakula hiki, Allah sema thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subul rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Nyuki kula kila mti, itatoka shifa katika tumbo la nyuki, kinywaji ambacho ni shifa. Sasa hii tangawizi Mtume akatulazimisha sana tuitumie. Tena tizama Waislamu, tangawizi na asali ukiichanganya pahala pamoja, ukitumia kama ilivyo, inasababisha memories, kuhifadhi. Yule mtu ambaye hana kumbukumbu, ana matatizo ya kusahau sahau, atumie sana tangawizi pamoja na asali. Naam. Lakini hii tangawizi jinsi ilivyo sifa yake Muislamu, hii inaongeza vitamini B complex, ambayo inasababisha mishipa ya fahamu 180 yote kufanya kazi kwa wakati mmoja. Angalia hata katika ma website kwenye internet, kwenye Google utaona hizi habari za tangawizi. Tangawizi ina jambo kubwa sana. Hata tumeelekezwa kama Waislamu, nyama ile tukipika, usipike hivi hivi, utakula madudu. Nyama ipike na tangawizi. Tizama tangawizi ukiitumia kifua kinaacha, tangawizi ukiitumia tumbo linaacha. Na hiyo tangawizi sio alimradi tangawizi. Kuna tangawizi mashallah, kuna mmea mzuri wa Kenya, tangawizi ya Kenya pia nayo ni mzuri, na hata ya hapa kwetu. Lakini itabidi tuchukue tangawizi ile tangawizi yenyewe uitwange mwenyewe, hasa ile mbichi uikatekate, uianike, uitwange mwenyewe, kisha uichekeche mwenyewe, kisha uchukue kile kiwango kinachotakiwa katika dawa. Unajua hizi dawa zina hatari sana Waislamu. Hizi dawa hizi Mwenyezi Mungu ametujalia kutufahamisha katika hizi dawa. Fa idha kunta fi shay'in fakun fihi, Waarabu wanasema hivyo. Ukiwa katika jambo basi zidi kuwa katika lile jambo. Alafu Mtume sema inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqina, anapenda mmoja wenu akiitenda kazi yake aifanye iwe 100 kwa 100, iwe vizuri. Na ndani yake Allah anaongeza ujuzi. Alhamdulillah, tunayajua madawa Waislamu na hayana ubabaishi ndani yake. Mfano ukichukua haba sauda ile ya Somalia, ile mafuta yake yale, hii ni dawa moja kubwa sana ya moyo wa Waislamu. Yaani ukiinywa hiyo basi hata kama ulikuwa unataka upelekwe nchi za nje kufanyiwa upasuaji, huendi tena, moyo mara moja unakaa vizuri kabisa. Hilo tumia popote ukiipata hiyo, hembu nunua hiyo nayo mpaka uje kwa Sheikh Othmani. Jamani, mimi sina haba soda ya Somalia jamani.
Vitu vingine Waislamu tuwe tunafuatilia, lakini leo tumekaa mbali na masala matukufu haya ya tiba zetu za kisuna, mpaka maji tu japo ya kuondosha hasadi utakauziwe. Ndugu yangu Muislamu, sikusimangi, ila nakukumbusha kwamba we ni amiri, we ni khalifa, we unajua kila kitu kupitia kitabu chako kinakutosheleza na sayansi zote. Sipondi, mnielewe Waislamu, sipondi kwa sababu najua kuna Wakristo wananisikiliza, kuna Mayahudi wananisikiliza, kuna wapagani wananisikiliza, lakini nikuambieni Waislamu. Halafu Waislamu asokuwa na bahati habahatiki. Wajua si tuna bahati sana hii neema ya Uislamu. Nyewe mnasema tu Uislamu ni neema, ushatafakari kama ni neema? Basi nakuambieni hizi sayansi zote zinazokwenda dunia mzima, watu wakavaa tai, zote zinatoka ndani ya Qur'an. Tunacho kitabu kitukufu cha Biblia, hata mambo ya ndoa na uzazi haijaeleza. Mpango wa uzazi nini imeeleza Qur'an, uumbaji imeeleza Qur'an, vitabu vingine havijaeleza. Sasa inakuwaje tunatibiwa na makafiri Waislamu? Si dhambi, si dhambi, si dhambi, si dhambi kabisa. Lakini leo hebu fikiria kaka yangu mpenzi, we Muislamu, unakwenda hospitali. Ukishaenda pale hospitalini, umevaa kilemba chako, kanzu yako na sijida yako, athari sujudi, na mke wako kavaa jilbab na nikabu yake na gloves, Mkeo anaumwa malaria au na mjamzito au sijui mgongo unamuuma. Mnafika pale sasa hospitali, unaenda kuonana na Dr. John, au na Dr. na Dr. Peter, au na Dr. Charles. Alafu akifika pale Dr. Charles anakuona sana, anakuambia sasa, ustadhi, naomba utoke nje kidogo, mwambie mkeo aingie ndani. La haula wala quwwata. Anaingia ndani, she mzima ovyo, anaanza kumshikashika mkeo, anatoa zile jilbabu zake zote, anabakia uchi, anapapaswa ili aangaliwe, hichi ni kiuno hichi, itakiwa dawa hivi, shika hii ya kupaka ya kusugua sugua. Wewe Muislamu, vitu vidogo vidogo hata hivyo vinakushinda. Ingekuwa mambo ya operesheni hatukulaumu jamani, hata mizizi ya dawa ya vidonda vya tumbo inakushinda. Alafu Uislamu hauna tabu, si lazima uanze na peni kufungua, uanze hata kusikiliza tu durusi. Kila sijui kuna msikiti wapi duniani hakuna madarsa ya kuzungumza. Kwa hiyo turudi nyuma, sisi ni madaktari Waislamu, sisi ni matabibu Waislamu. Basi nasema kwa uchungu tu, lakini haya mambo ni yetu, ndugu zangu wapenzi katika Uislamu. Kwa hiyo tiba ili iwe sahihi, si lazima mtu aongee Kiingereza. Okay, first of all, I would like to thank to my God for making to be arrived recently. Ukajua hapo tiba ipo. Hapana, hata mtu akiongea Kiarabu, hata Kiswahili, meida mkazisoma sunna za Bwana Mtume Muhammad, basi alhamdulillah tiba itapatikana. Kwa hiyo tiba yetu hii ya vidonda vya tumbo ni sehemu ndogo tu, lakini nikupe faida nyingine, nikupe faida nyingine. Filigisi ya kuku, lakini kuku wa kienyeji, si hawa kuku wagonjwa wagonjwa hawa watahira, kuku wa kienyeji, ndugu yangu Muislamu. Wajua sisi yakini tumeiacha, tuna pressure ya mambo mengi, Huwa nazunguka sana, lakini ndio hivyo. Mwenyezi Mungu kaleta kila kitu kheri kwa ajili ya binadamu. Ni pressure tu, tutafute makuku wa kupandikiza, lakini niambieni Waislamu, Mwenyezi Mungu huwa anatafuta sababu ya kuturuzuku. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr, tumemtukuza mwanadamu, wa hamalnahum, na sisi tumembeba, fil barri wal bahri, bara na baharini, si tumebebwa. Wewe mwenyewe ukiruka juu huwezi, lakini ndege kubwa na watu wameingia ndani na magari ndani yake inatembea hewani, ndege ile wala haidondoki, imebebwa. Kitu gani kinaipeleka ndege? Wala si ujuzi wa mwanadamu. Kwa hiyo saa nyingine Mungu akiachia tu unakuta mara ndege imepinduka. Wahamalnahum, sisi tumewabeba. Baharini huko jimeli likubwa, wewe ukiingia hata na beseni wazama na unakufa, lakini chuma zito na magari zaidi ya 500 yamebebwa ndani yake, na nyie mkiwemo ndani. Wahamalnahum, Mungu akiacha kutubeba ndani ya maji tunazama. Mungu ataka sababu tu, wala si ujuzi wa mwanadamu. Vivyo hivyo tumeona ng'ombe. Ng'ombe anazaa kwa mwaka mara moja, lakini mbwa kwa mwaka anazaa mara tatu. Anazaa mara tatu mbwa, na hazai mmoja, anaweza kazaa hata watoto 6 mpaka 12. Lakini ng'ombe anazaa mara moja kwa mwaka, na kila siku dunia nzima wanakula nyama ya ng'ombe. Lakini husikii ng'ombe wameadimika, bali hawa ng'ombe wanaoliwa kila siku ni wengi kuliko mbwa ambao hawaliwi hata nyama yake. Hapa huoni kuna badiliko la kiumbe, mambo ya Allah. Hayo maziwa ya ng'ombe yanapatikana kwa mwaka, anakamuliwa mara moja ng'ombe huyo. Acha haya maji ng'ombe ya kisasa tu, kujitia umaskini, na kati ya Allah neema zake kaweka, yeye anataka tumche tu. Maziwa yale yule ng'ombe anapokamuliwa kwa mwaka mara moja, na hamnywi peke yenu, na ndama anyonye umo umo. Lakini tizama maziwa husikia amekosekana, kwa sababu ng'ombe mwaka huu amechelewa kuzaa. Unakuta mikate imejaa maziwa, kwenye friji kumejaa maziwa, na popote dakika yote ukihitaji maziwa unakunywa, amejaa kila pahala. Huyu ni Allah tu atafuta sababu. Acha hao makuku matahira. Kuku kila siku analiwa, utapata chips mayai bila ya kuku wewe? Kila siku analiwa kuku, wanachinjwa, wanaliwa, lakini hawazai kila leo kila leo. Lakini angalia kunguru hawaliwi, kuku ni wengi kuliko kunguru. Hizi ni neema za Allah, na mayai nayo hivyo hivyo. Sasa huyu kuku ukimpata yule kuku wa kienyeji mwenyewe halisi, ukiichukua ile firigisi yake ukiiweka juani ikakauka vizuri, ukiitwanga ule unga wake, ukiunywa kijiko kimoja tu, umemaliza vidonda vya tumbo sugu vinavyoleta tabu duniani. Hii ni dawa namba moja peke yake katika dunia. Ni dawa moja safi sana ya ajabu ya vidonda vya tumbo. Na ni dawa mpaka madaktari wakubwa huishangaa dawa hiyo. Haya, kwa hiyo dawa za vidonda vya tumbo tuna formula nyingi sana, na umma lazima uelekezwe mambo kama hayo. Kwa hiyo dawa yetu Amradhu Batniya imewekewa dawa ya kwanza inaitwa tangawizi. Tangawizi ni dawa inaua bakteria, na hii dawa inasema vidonda vya tumbo aina zote ambazo kuna gastric, kuna peptic colon, alafu kuna ulcers. Hutibu maumivu makali ya tumbo, hutoa gesi na hupunguza kucheua sana. Pia vidonda vya tumbo huleta kucheua cheua mara kwa mara, mpaka mtu mbele za watu umekaa mpaka unajisikia vibaya mbele za watu. Lakini pia hutoa vimelea vya tumbo, Helicobacter inatoa hii, lakini huzuia kuharisha na kutapika damu, hupunguza maumivu makali ya tumbo. Pia dawa yetu hii imewekewa mwegea. Mwegea, ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni dawa kubwa sana, na mwegea una shida sana kupatikana. Una mwegea wa majani na wa mizizi. Ndugu yangu Muislamu, dawa ya mwegea ni dawa hata mtu umpe peke yake moyo unakaa vizuri kabisa. Dawa ya mwegea inatibu sukari. Dawa ya mwegea inatibu sana matatizo yote ya tumboni. Mwegea ni dawa moja ghali sana, ni dawa muhimu, ni dawa pekee Mwenyezi Mungu kaichagua. Yaani Mwenyezi Mungu katia shifa ya hali ya juu kutokamana na maradhi tuliokuwa nayo. Tunasema alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihati. Mwegea Mwenyezi Mungu ipo haja jamani, hata kurudi sijida za kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea mmea kama huu. Yaani sifa zake unakimbizana na mlonge mpaka mambo ya kensa, mambo kadha wa kadha. Kwa sababu huu mwegea ukiuchanganya na mninga, ndugu yangu Muislamu, halafu ukauweka na haba sauda, yule mwanamke maisha yote hapati hedhi, sekunde 5 ni nyingi, akitumia anapata hedhi safi kabisa. Lakini mtu huenda kupewa mijidonge 30, atafuta damu za hedhi mpaka kote huku kwa mjaaganzi, maisha amekula misumu ya vidonge imejaa katika mwili mzito. Lakini dawa ya tatu baada ya mwegea tumeweka dawa ya mdalasini. Mdalasini tunao ule mdalasini pia wa India, Na hata wa kwetu Tanzania ni mzuri, lakini ule mdalasini izidi inasababisha mpaka tumbo linakuwa linachoma choma. Lakini dawa mbili ambazo sitozifafanua sana ni dawa muhimu sana ya alkasusi. Jamani, alkasusi nao nifafanue, kuna dawa yenye mambo kama hii. Lakini dawa ya mwisho ni hina, alhinau. Hina ina miujiza mikubwa. Hina ukiiweka na halilinji, hiyo bawasiri hemorrhoid yenyewe hakuna. Sasa hii dawa hii biidhnillahi tabaraka wa taala, unapoitumia hii dawa ndugu yangu Muislamu, inakuondoshea matatizo ya vidonda vya tumbo, na kama una bawasiri basi haitoendelea ile bawasiri. Lakini kama bawasiri yenyewe ilishakuwepo, kama ulikotaka kunyemelewa na bawasiri unapata choo kigumu, basi ukitumia hii haitoendelea bawasiri. Lakini kama iwe ile bawasiri hemorrhoid tayari ishakupata, basi ipo haja utumie na hii dawa tumeita Mashakir Bawasir. Hii sasa ni kwa ajili ya kutibu tatizo la bawasiri, na ile sehemu kwa ndani inakaguliwa, inatengenezwa ile ilo katika. Kazi yake hii ni kuunga ile mishipa na kulainisha kile choo kisiwe kigumu tena. Lakini kwa nje kule kumeathirika, kushakuwa na vidonda, kuna mafuta yake mazuri kabisa ambayo ndani yake yapo mafuta ya nyonyo, yapo mafuta kadha wa kadhaa ambayo yametengezwa, ambayo haya mafuta hutibu kidonda kule chini. Unachukua pamba unajipaka kule chini, utakuta ile nyama itakauka, itarudi na utajisikia vizuri. Huu ni mtihani katika maisha, maradhi si jambo zuri. Neema, wale wanaougua wanajua sasa hivi, sasa wanaitambua neema ya afya. Kwa hiyo Waislamu, mara nyingi watu wakija katika kituo chetu kitukufu hiki akihitaji dawa ya bawasiri, hii ipo dawa ya bawasiri pamoja na kupaka, lakini sisi twamshauri asilimia kubwa ya maradhi ya bawasiri yametokana na vidonda vya tumbo. Tunamshauri mtu, embu tumia hizi dawa zote, tumia amradhu batnia, tumia Mashakir Bawasiri poda na hii oili yake biidhnillahi jalla waala. Ukitumia hivi utakuwa umepona vidonda vya tumbo. Ukitumia hii itakuwa na ile bawasiri moja kwa moja itakuwa imekuondoka, ndugu yangu Muislamu. La, kama huna vidonda vya tumbo, una uhakika ni bawasiri peke yake, basi tumia utapona, lakini kuna sababu kwa nini yakakukuta maradhi ya bawasiri. Kwa hiyo biidhnillah, ukitumia hii vidonda vya tumbo, ni dawa imefanya kazi vizuri sana Waislamu. Halafu hii kopo moja, masha Allah, sisi tumeikasmia ni dozi tu kamili inatosheleza, lakini ukichukua hata mbili hata tatu ni uzuri zaidi. Ni dawa zimetembea pahala mbalimbali, zimeenda nje sana katika nchi mbalimbali na majibu mazuri tumeyapata. Kwa hiyo wewe mtu ambaye upo nje, tunakuhusia unaweza ukamwagiza ndugu yako mpenzi akija Dar es Salaam apitie kwa Sheikh Othman Michael apatiwe dawa kama hii. Lakini kama uko mbali, chukua hata sita hata 10, chukua hata ngapi, usiwe na ile roho kwamba nitatumia mi ngapi, wape na wengine, kwa sababu sijui siku hizi kama kuna mtu ambaye hana matatizo ya vidonda vya tumbo. Watu wamekuanguka matumbo, watu wanasumbuliwa na matumbo, na nikigusa hili ni sekta moja muhimu. Hii dawa ni mzuri Waislamu, na ndio maana nikajaribu kuileta mbele yenu. Dawa hii ni mzuri, narudia tena, ni mzuri dawa hii. Mwenyezi Mungu ni shahidi, nilihisi maumivu ya tumbo nikaitumia siku moja tu, nilitumia, sikuwahi kuinywa mfululizo hata siku mbili. Nahisi na mimi vilitaka kuninyemelea vidonda hivyo. Basi tokea hapo, kwa sababu mimi ni mpenzi wa pilipili, nikawa natumia pilipili kwa sababu inaleta appetite, lazima nitumie pilipili. Lakini siku nyingine nikaona inaniumiza tumbo, nikasema labda pilipili hii si nzuri, lakini baadaye naona tumbo laendelea lile, nikatumia hii dawa hapo hapo nikawa nimeaga. Lakini pia watu wengi sana wameshukuru. Sina idadi ya watu ambao wameishukuria hii dawa. Nikaona niilete mbele yenu, na hii ni mara ya tatu naitaja. Tumieni hii dawa Waislamu, ni dawa mzuri. Halafu dawa hii husikii uchungu hata kidogo, kwa hiyo hata mjamzito anatumia. Halafu faida yake kubwa hii dawa, hii dawa nikwambieni, mtu mwenye tatizo la figo huwa anampa hii dawa, Naiweka stika inaitwa Akbadi kwa sababu yenyewe inashughulika na figo 100%. Hii dawa mtu mwenye ini ama bandama nampa hii dawa, ndugu zangu wa Kiislamu. Ni dawa inatibu mambo mengi sana tumboni. Kama una tatizo la bandama, dawa hii itakufaa. Una tatizo la ini, dawa hii itakufaa. Una tatizo la vidonda vya tumbo, hapo ndo kwenyewe kabisa, hii dawa itakufaa. Kwa hiyo mjamzito anatumia, mtoto anatumia, haina uchungu hata, una enjoy vizuri. Na siku zote si tunatengeneza dawa baridi. Una bawasiri pia itakufaa, mgongo unakuuma itakufaa ukiitumia hii dawa. Ni dawa njema, ni dawa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametilia shifa ndani yake, isipokuwa kitu kimoja. Dawa hii unaweza na wewe ukachukua mwegea, ukachukua mdalasini, alkasusi, dawa nilizozitaja, ukasema hebu na mimi nichanganye. Kiukweli haitokuwa dawa, kwa sababu dawa bwana ni formula. Hizi dawa nazo Mwenyezi Mungu bwana huwa anapenda kweli watu wasome. Allah ndo kaweka system ya ulimwengu. Unakuta kuna baadhi ya dawa tunachanganya, unachanganya dawa 10, unakuta karibia zile dawa zote, hapa vijiko viwili, hapa viwili, hapa viwili. Ukifika dawa fulani robo kijiko, ukiweka nusu kijiko tu dawa inakufa. Ndo unapata kumsikia mteja akikuambia, Shekhe, ile dawa ya mwanzo ilikuwa nzuri sana, lakini hii ya sasa hivi ulionipa umenibadilishia, haikufanya kazi. Basi hizi dawa zina miujiza, lazima uchunge ile formula, ndugu yangu Muislamu. Nimesema hivyo si kwamba nakukataza uchukue vitu uchanganye. Unaweza ukachukua vitu ukachanganya usione lolote, kwa sababu hujui wezani wa ile dawa. Lakini tushawahi kusema kipindi cha nyuma, itafikia zama tutakuja kueleza kwa, na tushatoa klipu moja, naona bado haikutolewa na ndugu zetu hawa makameramani. Kuna klipu moja tushaonesha baadhi ya dawa jinsi ya uchanganyaji, na hii itakuja kufikia mikononi mwenu. Ni kupeni formula bila kukulaghaini, na mtaona 100 kwa 100. Kwanza itumie upate ile yakini yake hii dawa insha Allah. Tambihi, hii dawa popote ulipo, uwe Kenya, uwe Mombasa, uwe Uganda, uwe Burundi, utaweza ukatumiwa. Na namba ambazo unaweza ukampata Sheikh Othman Michael naona zinapita kwenye skrini chini hapo. Kuna namba ya Tigo, kuna Voda, kuna Airtel, kuna Halotel, kuna Zantel. Hizo ndo namba za mimi ndugu yenu Muislamu. Japokuwa pengine ukanipiga moja kwa moja baadhi ya wakati usinipate mie, kwa sababu simu lazima zitakuwa nyingi, na hatukuongelea dawa peke yake, tumezungumzia na kheri, tumezungumzia sala za usiku, sala zinazoondosha matatizo. Kwa hiyo watu, umma umekwama, una hili na lile. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakatupigia wakatutaka fatwa zile tunazoweza, tukawajibu wakaridhika. Kwa hiyo simu saa nyingine inakuwa bize. Lakini mwingine akatuma SMS isijibiwe kwa haraka, tunapata SMS pengine hata zaidi ya 50, 60 mpaka laki kwa siku. Naam ndugu yangu Muislamu, umma unapenda kheri. Mwingine SMS zake japo angalau kutuombea dua, lakini mtu mwingine huwa ni mkali sana, akapiga simu au akatuma ujumbe akasema sikujibiwa, nilivyokuona vile umeongea kwa bashasha na ukarimu, kumbe ndio tabia yako, kumbe pengine hata haongei na mimi ndugu yangu Muislamu. Lakini vivyo hivyo mwingine angalau ametoa salamu alaikum warahmatullah, ukamjibu wa alaikum salam, lakini ndani ya nafsi wa alaikum salam warahmatullah, shekhe mzima unajibu salamu kifupi, la haula wala quwwata. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo niseme tu, msijali, natamani kila mmoja nimsikilize ndugu zangu wa Kiislamu. Kila mmoja namtamani nimsikilize vizuri kabisa vile anavyosema mpaka amalize, lakini la yumkin, ni jambo kidogo haliwezekani. Lakini jambo jingine nifanye marejeo. Hii kamera inaonichukua, na kamera nyingi zinanichukua, miongoni mwayo ni hii Masjid Mtoro. Hii imeonekana mashallah, yatizamwa sana, Mungu aitilie kheri. Hii tunaweza tukasema ni studio tu, na hata hapa tunavyorekodi hatuko Masjidi Mtoro. Sisi tupo Dar es Salaam, Tanzania hii, Dar es Salaam sehemu ya Kiwalani, sio Masjidi Mtoro. Ule ni msikiti tu, Ule ni msikiti mashallah, Na nembo yake imetumika hapa kwa sababu matukio makubwa huwa yanachukuliwa na mashine hii. Lakini hapa ndo imekuja kumfuata ndugu yenu mie, inaanza kuchukua ripoti zangu ikuleteni Waislamu na nyie muone. Kwa hiyo nasema hivi, kuna baadhi ya watu hupata usumbufu moja kwa moja, huenda Masjid Mtoro kutafuta baadhi ya dawa au kumtafuta Sheikh Uthmani, kule huwezi kumpata. Na akifika kule, changamoto inayopatikana pia, unataka dawa gani? Dawa yake ndo hii hapa na hapa ndo kwenyewe. Anachukua dawa sizo, maskini ya Mungu. Pengine akachukua dawa zikaja kumuumiza huko, akajua hizi ndo dawa nilizozipata kule Masjid Mtoro. Siko ndugu yenu, ndugu zangu wa Kiislamu, mimi niko Dar es Salaam Kiwalani, na kituo chetu kipo huku huku Kiwalani. Kwa hiyo zingatia sana maelezo, alafu fuatilia hizo namba zinazopita, ndo namba za mie ndugu yangu Muislamu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, popote ulipo, Ulaya, Uingereza, Marekani, Belgium, sijui wapi, una uwezo ukapatiwa mizigo ile ya dawa insha Allahu khair, ukapatiwa zile dawa zikakufikia kwa usahali. Lakini pia uzingatie jambo jingine, tunajitahidi sana kuchukua kontrakti chache ili kukufikishia ile mizigo yako, lakini mara nyingine unakuta wasafirishaji mizigo mara wamekosea, haikufika. Pia ni changamoto, mtu huwa mkali na maneno ya mwanzo ni ile shubha, hivi kweli nyie mna dawa au matapeli? Sasa hata ile angalau ile heshima kidogo na ile jina la Mtume na Uislamu tunaoitumia angalau nayo huitizame, ndugu yangu Muislamu. Moja kwa moja unahukumu na kuwa mkali na unahukumu Watanzania wote siku zote, Watanzania nyie matapeli, la haula wala quwwata. Basi tizama hata hizi kauli, yani tuaminiane kwa ajili ya Uislamu, lakini si nia zetu Waislamu. Na lengo kubwa sisi kutoa hizi dawa, lengo kubwa si riziki peke yake, kwa sababu kutafuta riziki ni ibada, lengo tupate thawabu. Kwa hiyo mimi ninasema hii dawa utakapotoa ile sadaka yake, unapewa hii dawa na thawabu ninapata kwa sababu nimekufaa. Ungekuwa sababu ya kukatisha maisha kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Na hata ningesema nisikuuzie we ndugu yangu wa mbali, basi hata huyu mtu wa hapa hapa, na tuna shughuli zingine zingetutosheleza, lakini nasema hapana, lazima umma tuizungumzie sunna, tuzungumzie matibabu na tuoneshe kwa mfano kabisa, mbona tumetengeneza dawa hii, tumieni, na kweli mtu ikamfaa, mtu anapata imani na yakini na anazidi kuwa madhubuti katika Uislamu wake. Sasa Mtume asema dhannul mu'minina khaira, wadhanieni Waislamu mambo mazuri. Nchi nyingi zikijaga Tanzania wanaogopa sana Watanzania. Kuna msemo ulisemwa zamani lakini wa uongo, wa uongo. Anasema kuna kifaa hicho chenyewe kina sensa, kina sense, kikimwona mwizi kinamjua, kinamkamata. Kikapelekwa Europe kikakamata wezi 1000. Kikapelekwa sijui Uingereza wezi 2000. Kilivyoletwa Kenya, mama yangu, kikakamata wezi 3000. Kikaletwa Uganda kikakamata wezi 5000, kwamba Uganda wezi wengi sana. Sasa kikaletwa Tanzania. Kilivyoletwa Tanzania kile kifaa chenyewe kimeibiwa. Yaani baada ya kikamate wezi na chenyewe kimeibiwa, kuonesha Watanzania nuksi kweli kweli. Hizi ni story tu. Watanzania wakarimu, Watanzania wanapenda amani, Watanzania Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanapendana, wanaheshimiana, barakallahu fihim, alhamdulillah. Watanzania hawana hata maasi makubwa. Maasi yao labda yanayowasumbua baadhi ya watu ni huo ulevi tu, labda na uzinzi wa chini chini, lakini hapa hakuna mambo ya kuabudia mang'ombe, sijui mapunda, kuabudia sijui tupu ya kina mama, uwaji haupo, haupo. Watanzania mpaka serikali yao inakirimu watu wa dini. Watu wa dini wanaingia maikulu, mashehe, maaskofu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Watanzania mpaka marais wao japo si dini yao, lakini wanakuja mpaka kwa sherehe za Waislamu. Kwa hiyo sisi tunasema nihna Tanzaniyun, tuna neema ya hali ya juu watu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu na nyinyi ndugu zenu Waislamu. Hilo ni jambo ambalo nimekutoeni mashaka.
Lakini la mwisho, ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu akulipeni sana, akulipeni kheri, na ni kuonesha mna mapenzi mazito na mimi. Mmenikaribisha sana katika nchi mbalimbali, mmeniita mara kadhaa Omani, South Africa, Marekani mmeniita sana, na USA, jirani zangu wa Mombasa wameniita sana, na Kenya, na kila wakiniita na watania, naambia kwa sababu mimi inshallah nina mke mmoja, nikija niwekeeni niongeze mke wa pili. Na wao wakiniambia Kenya, Watanzania ni mashemeji zao wameoa sana. Nimeitwa nchi hizo, barakallahu fikum. Kuna baadhi ya mambo nikiyasikia napenda, mtu hunipigia simu, bwana niko hapa. Wapi upo? Nipo hapa Haram Makka, hapa kwenye kibla kabisa. Nasikiliza klipu yako moja, basi na mimi nafurahi kwamba la, sikwenda Maka, lakini tayari dawa yangu ishafika Maka. Kwa kweli nashukuru sana, na mna upendo wa Arabu, mna upendo wa hali ya juu ndugu zangu wa Arabu, kwa sababu mwafunga safari kutoka huko mpaka mnakuja Tanzania, kwamba angalau nije nipige picha na wewe. Na ndugu zangu Wahindi vile vile wanatawadhu, wanataka dua na baraka, angalau kupata ule mkono, mapenzi ya hali ya juu. Na huu ndo ukhuwa, al-ukhuwa fil islam a'zam wa a'la wa ajmal min ukhuwati fi nasab. Undugu katika Uislamu una nguvu kuliko undugu katika nasab. Na sahaba alikuwa akikutana na ndugu yake sahaba, ile furaha yake mpaka anasahau ndugu zake wa nyumbani, anajua amekutana na ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo mapenzi ya hali ya juu baina yetu, naona tunakwenda vizuri, na ninamuomba Mungu asinidondoshe, nisiende kidunia dunia, niende kiakhira, hasa zile dua zenu ndugu zangu wa Kiislamu. Nakupendeni sana, uhibbukum fillah. Na ninachokisema insha Allah, kuna mambo yalikuwa yakiweka sawa. Ni mtu ambaye kidogo nilikuwa na uzito wa kutoka, lakini insha Allahu taala hivi sasa rasmi naweka mambo sawa, nitaanza kufanya ziara, na nikuahidini kitu kimoja, Mwenyezi Mungu akijalia kheri. Mashekhe wengi wanakuja pengine Oman, mashekhe wengi pengine wako na South, alhamdulillah, wakifika wanafanya mawaidha alhamdulillah. Lakini mimi insha Allah nasema yalojiri hivi sasa, kila nchi nitakayoitembelea tegemeeni yafuatayo, barakallahu fikum. Nitafanya ziara insha Allah. Nikifanya ziara nitafanya da'wa, halafu nikishafanya da'wa insha Allah nitafanya hijama kwa kadri Mungu alivyonijalia. Nitafanya hijama zile free of charge. Halafu baadhi ya dawa insha Allah nitakazozibeba vile vile nitasaidia sehemu kubwa sana kwa kile ambacho nitaweza insha Allah katika kukibeba nitasaidia. Nitachukua sadaka ndogo sana, lakini yule ambaye hajiwezi nitamfanyia free of charge, miongoni mwa madawa ya kensa, matatizo ya ukimwi, matatizo ya bawasiri, matatizo ya moyo, matatizo ya vifua. Lakini kitu nitakachokifanya free zaidi ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia experience nacho, tatizo la aini na hasad. Mimi nataka kila mwenye aini na hasad na jini, vitu vitatu vinne. Kila mwenye aini, yani mwenye kijicho, mwenye husda, mwenye majini na uchawi, hawa ndio nawataka zaidi. Inshallah nitafika pahala, na nikifika pahala nataka kila mwenye mashaka haya ndoa yake inayumba dhidi ya mashetani. Sijalishi hii ni Omani na mahela, hayo mahela ni yao. Mimi nawekania nchi hizi inshallah, Mtume amezitaja kwa majina, nitoe sadaka yangu, nifike nifanye tiba hizo free kabisa kabisa kabisa. Mimi ninachotaka ni dua zenu, mkinipa chochote sitokataa, lakini msiniogope ndugu yenu. Nguvu yangu ni ndogo, lakini ningekuwa na ndege zangu mimi ningezunguka kila pahala nikasaidia umma wa Islam na wasokwa wa Islam. Inshallah nitakuja Marekani kama mlivyokwisha kuniita, na nikija pia nitasema kwamba nakuja, na nitajitahidi, nitajitutumua Waislamu popote mtakaponipeleka kufanya dawa. Msianze, huwa mimi sipendi watu wananipigia simu, e bwana, samahani, samahani, kitu gani? Sijui tunaweza tukakuita, sijui inakuaje kuaje mambo yako gharama.
Dini haiuzwi Waislamu. Kwangu mimi najua asili ya dini ni kutoa, sio kupokea. Kwa hiyo nitakuja insha Allahu taala huko, nitafanya yote. Mimi Waislamu namshukuru Allah amenijuvisha haya masala ya matibabu na masala ya dini. Kwa hiyo nikija, amrun ilaikum, nipo tahta za amri zenu, nipo chini ya amri zenu, nitumieni mnavyotaka, kamsomee yule dua na namshukuru Allah. Dakika 5 ni nyingi. Mtu alokuwa akisumbuliwa na mashetani kwa muda mrefu, hiyo kasi hiyo vurugu nitaimaliza. Nitumieni nipasuke kifua vya kupasuka, nitakutibieni. Msije kabisa Waislamu mkaniogopa kunitumia kwamba sasa hapa hela hakuna. Nitumeni vyovyote, afanyiwe hijama, atibiwe. Alafu vile vile najitahidi kuiiga sifa ya Mtume, alikuwa sayyid mutawadhin, akijishusha, na mtu yeyote atakayemwalika Bwana Mtume atamwendea. Kwa hiyo mimi nikija maskini nahitaji zaidi, na hata wenye nafasi pia nitawaendea. Kwa hiyo isije katokea mtu akanihitaji pengine akajiona wakubwa ndo wamenipokea. Hakuna wakubwa kwa Allah. Na hata wewe hohe hahe niite, hata maji ya kunywa usinipe. La uridu minkum jazaan wala shukura, lakini nataka niifanye sadaka yangu hii ya kuzunguka nchi hizo zote hizi miji mikubwa mikubwa, niingie mpaka na Saudia yenyewe, niyafanye yale ninayoyaweza, ibtighaa mardatillah, angalau na mimi insha Allah Mungu aipokee nia hii, nikiondoka katika ulimwengu nimeacha athari, ndugu yangu Muislamu. La kumalizia, watu wengine wanaohitaji kuja kumuona Sheikh Othman Michael Dar es Salaam Tanzania, nisikilizeni niseme haya yafuatayo. Sheikh Othman Michael si mtu ghali, ni mtu wa kawaida sana. Ukiwa una matatizo sio wewe, kama unayo sadaka yako niletee, kama huna njoo utibiwe. Watu wengi wamekatikiwa na safari na watibia, namwambia we nenda. Sasa shekhe, itakuwaje ndugu yangu anipigie sijui uko Denmark he? Nikamwambia upigiwe simu ya nini? We nenda, ukifika huko utanitumia inshallah. Hata ni dawa wataka inshallah, we nenda, kama sinazo basi tutatiza macho, lakini kama ziko shika. Mimi napata tabu sana eti mtu kaja na ugonjwa aumwa ni mnyime dawa, hili kidogo sijaliweza. Mwenyezi Mungu ndo raziki, atajua ataniruzuku kwa njia gani. Na haya nasema kwa hisia kabisa. Wewe popote ulipokurupuka njoo, Sheikh Othman atakusikiliza. Sheikh Othman target yake sio awe tajiri mkubwa. Mtume anaambiwa ma uhiya ilaika an ma, anasema Mtume ma uhiya alayya an ajma'a malin wa kun min at-tajirin, mimi sikushushiwa wahai nikusanye mali niwe katika matajiri wakubwa, walakin laqad uhiya ilai, lakini mimi nimepewa maagizo an usabbihu rabbi, nimsabihi Mola wangu mpaka na yakini ya umauti inijie. Na mimi lengo langu naitaka nyumba ya akhira. Maisha ni kukwaruzana. Kama kuna yeyote nishawahi kumkwaruza katika maisha yake, nishawahi kumnyima furaha katika nafsi yake, namuomba anisamehe kwa ajili ya Allah. Na yule ambaye kidogo amehisi amenitendea ubaya, basi huo ubaya kwangu nilishamsamehe fi dunia wal akhirah. Nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Lakini nikibisha hodi katika nchi zenu insha Allahu taala, mimi ni mtumwa wenu, ni kijana wenu, nitumieni kile ambacho Mungu amenijalia, nitajitahidi nitakifikisha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ahsana aljazaa wa jazani aidan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.